Tumezidi kukomaa, inatupasa tuendelee kukua. Na yani hata kama mtu una miaka 20 sasa hivi jivike tu, ongeza hapo na 30 iwe 50 hata 70, uwe na ubongo ambao umekomaa, kwa sababu tunaona vitu vingi. Na kama wewe ni mtu ambaye ni mtafiti ile mimi kwa tafiti yangu mimi nimekuja kugundua ya kwamba kilichofanya D9 D19 zikawa ziko ngumu ni kwa sababu Mo 29 they never expected that. Kwa hiyo walichukulia poa, ndio maana waliongea manyunyunyu na nini. Sasa ile ilikuwa bonge la surprise, na out of panic wakaona watumie silaha ambazo ni ushenzi, though najua walikuwa wamejiandaa since then. Hivyo vitu waliwafanyia Wapemba, according to Wapemba ambao tumewasikiza, waliwafanyia toka 1995 vilivyoingia vyama vingi. Unaweza ukaona ni kiasi gani hawa CCM ni washenzi na mtandao wao wote. Sasa wameenda hivyo na wamekuwa wakiiga na nchi nyingine hapo ma Uganda, ma Rwanda, lakini unfortunate for them, hii wamefanya jambo ambalo kwao wanaliona ni sahihi, lakini it was very very bad wakati umekuwa sio sahihi. Teknolojia iko very advanced, wamechukuliwa na satellite, wamechukuliwa na kamera, zile kamera ambazo walijidai kusema ni AI, unfortunate for them zimekuwa verified, zimeonekana ya kwamba sio AI. Kwa hiyo wako kwenye hot pot, a very hot one, which means mambo yatakuwa shwari tu, lazima kwao sio salama. Tunajua ndugu zetu hawawezi kurudi, na ambao wamepata majeraha, wamepotea viungo, hamna magic ya kuvirudisha, lakini they'll pay for it. Sisi tuendelee kusonga mbele na tujue kabisa ya kwamba baada ya ule mtikisiko wa Mo 29, sasa hii hapa sisi tunakazana kupigiana kelele, oh, tumeshindwa tarehe ngapi, tumeshindwa tarehe ngapi. No, wanatafuta kila namna, ile hawakutegemea, kwa hiyo hawakuzuia popote. Tanzania ikalipuka. Kwa hiyo sasa hivi kilichofanyika, ukijifunza vizuri kwa D9 waliziba kila mahali. Ukija kwa hii D19 utagundua kwamba mapolisi wengi walikuwa ndo wanachomesha watu na kuambia tufike hapa, tufike pale. Oh, walikuwa wengine mpaka wanatuma video tuko kwa Mwamposa. Hiyo hatuna haja ya kuikomalia sana. Tunachotakiwa tukomae nacho ni go forward. La kwanza, mimi nitaongelea kwenye kujilinda. Kitu ambacho wanakifuatilia sana ni devices zetu. Kwa hiyo jitahidi sana kuzima location, jitahidi sana kutokusababisha ukawa, yani ukafuatiliwa, ukawa traced. Hakikisha una VPN, hakikisha unazima location, asije mtu akakomenti hapa akasema VPN ni rahisi kufuatiliwa. Huyo mtu atakula block, haki ya nani? VPN ndio inayoleta utata sana kwa mtu ambaye huwa mara yuko wapi. Kwa hiyo msije, huyo ni mshenzi mwingine tena, ili hiyo VPN isiwe kwenye simu yako waweze kukutrace. Don't try that. Put your VPN, it's very very safe. Kitu kingine, ukiwa unatumia hii nani, ukiwa umeingia kwenye TikTok, ukiwa kwenye ingia kwenye haya maongezi ya pamoja, iwe ni Clubhouse, iwe ni wherever, usije ukaconnect device yako na Bluetooth. Don't do that. Ni rahisi sana kufuatiliwa. Kwa hiyo jitahidi in as much as you can, watu ambao wanafuatilia watu wasikupate kwa namna yoyote. Vita ya ukubwa wamekuja kuitumbukiza kwenye hizi nani, wengine wako hapa tunawajua ni washenzi, controlling, tutajua tu namna ya kucontrol as we go, tutaendelea kuboresha maisha yetu. Lakini katika hayo na mengine mengi, jitahidi sana kujilinda, usijiexpose picha zako nyingi, hakikisha tulioko ground, tulioko Bongo, tafadhali hakikisha una picha yoyote, hata ukiwa mzuri sijui kama kitu gani, usiweke picha yoyote, usiweke sijui vikona kona, don't put. Waangalie hapa sisi tumeweka sijui ile picha sijui la laptop ya mwaka 47.
Tuna picha kadha wa kadha. Hata yani jitahidi sana, weka picha ya bendera, weka picha ya nini, in as much as unaona kwako itakuwa ni na nini. Hata ukika kijipande cha kitu weka, unaona exposure yako isiwepo abadan. Hilo ni kubwa sana kwenye kujilinda. Jengine ambalo mimi hapa I bought that idea kutoka kwa CPK, na huyo mtu nadhani alikuwa anamwaga cheche nzuri sana. Naona wakacheza, manake account ya CPK ame protect vizuri sana. Kwa hiyo wakiona wanashindwa kugusa account, huwaga wanaenda kumshambulia yule ambaye anatoa kitu ambacho ni concrete. Ninamnukuu, alisema hivi: kanuni kubwa ambayo watu ambao huwaga wanaishinda wanasema kwamba ukitaka kushinda kitu inabidi ukikate vipande vipande. Ukitaka kumla tembo mkate vipande vipande ndio utamla. Pointi sio tembo au pointi sio nani mnyama mkubwa. Pointi ni kwamba unagawanya, yani unawatawanyisha. Akasema hawa wanajeshi sio wengi, hawa polisi sio wengi. Kwa hiyo dawa ambayo yatakiwa ni kuwatawanyisha. Kwa hiyo mtu akilianzisha Gongo la Mboto, mwingine alianzishe Buguruni, mwingine alianzishe Kimara, mwingine alianzishe Mbezi, hiyo itakuwa yagawanya. Yaani watakuwa wanarukaruka kama kuku alokanyaga moto. Shamfahamu? Kwa hiyo mtu unalianzisha popote kwa namna ambayo unalianzisha, alafu watu wanaendeleza. Wakiwa wanaendeleza hivyo, polisi hizo hela walizolipwa watazifanyia kazi, kwa sababu they'll have to do their job katika stress ya hali ya juu. Na tukumbuke kilichofaulisha sana Mo 29, hakukuwa na namna yoyote ile ya kusema aya tukutane sehemu fulani. Utagundua ya kwamba hii biashara ya kusema tukutane sehemu fulani ndio haya majizi yaliyoko hapa, mauaji yanatumia hiyo opportunity ya kusema kimenuka hapa Kariakoo, kimenuka hapa sehemu fulani, njoo na dumu la mafuta taa, njoo na dumu la petroli. Wewe unamtuma mtu aje na dumu la petroli, kwa nini wewe usiwe nalo? Yaani hicho ni kitu cha kwanza Gen Z tunatakiwa tukifikirie. Mtu anakutuma dumu la petroli, yeye mpaka amefika hapo, kwa nini ya kuwa nalo? Ili wewe ufike nalo akukamatishe. Don't do that. Kila mtu afanye kile ambacho yuaona akikifanya kitaleta effect. Kila mtu, yani mtu ambaye unamtrust ni mtu ambaye unakaa naye, wafahamiana naye, yani mlishakuwa mko pamoja. Lakini usije ukamtrust mtu huko kwenye mtandao anakuja anakuambia tukutane sehemu fulani, no matter anapiga nondo kiasi gani, no matter anaongea kwa kiasi gani, anayapangilia maneno, anayapamba maneno. Don't try that. Maanake sisi wabongo tuna hali fulani ya kumfuatilia mtu kwa haraka sana. Kama mtoto mdogo aloko kwenye nyumba akiona mgeni yeye anarukia mikono. Tena mimi napenda wale watoto ambao wakiona mgeni hawamtaki wanalia. Lakini Watanzania wako kama wale ambao yani yeye akiona tu karibu karibu, shika pipi asante, shika soda asante. Don't try that. Usije ukafanya hivyo. Wao unaona mtu anapiga nondo, aya mimi nakwambia haya kimeumana hapa sehemu fulani, njoo na baruti. Wewe umebebezana mibaruti nginja nginja, unafika pale mapolisi wako 10, umetiwa kwenye gari, umeondoshwa. Unajua wapelekwa wapi? Kitu kinafanyika kwenye eneo lako. Maeneo yako mengi. Tanzania ni kubwa tena kubwa sana. Dar es Salaam ni kubwa tena kubwa sana. Moro ni kubwa. Kila mahali ambapo mtu yuwaweza kufanya, waweza fanya fanya. Watu wa uoga kaa na uoga wako. Mtu ambaye anaenda Kijeda aende. Asije akakwambia mtu hapa sijui yeye amefanya vitu vingapi. Si afanye yeye. Yeye alianzishe yeye, kikionekana watu wataenda. Ehe, hiyo hapo. Lakini mtu kufika anasema amefika kwa Mwamposa, anatuma na video, anasema hivi, anasema vile. Don't trust that person. Usije ukamwamini huyo mtu. Kisa yuko wanaweza kufungua live na wanaweza wakawa na followers. We unaangalia followers maana yake nini? We followers wanakuhusu nini? Hivi ni vitu vya mapambano. Haya ma live saa yoyote yanapigwa dung. Mmeona live za Sama zilivyokuwa zinaangushwa, zilikuwa zina watu wangapi? Afungua nyingine yaangushwa, afungua nyingine yaangushwa. Sio mwendo wa kutafuta sijui wako wangapi. Hiyo wanaweza wakaifanya sana. Wana kila aina ya mbinu, wana kila aina ya vita. Tunachotakiwa ni kwamba katika eneo husika nyomi iwe nyingi.
Ukisikia mtu kalianzisha, wewe wasambaa nalo. Na kama tulivyosema, hiyo ya kukatakata vipande mimi nimeichukua nikaiona iko sahihi, na alikuwa ongea katika urefu wake. Nafikiri wakishamuona huyu mtu IQ yake iko nzuri kwenye kupangilia, huwa wanamuattack. Unaona? Mimi huyo kiukweli ningesema kabisa ni yani yuko poa, lakini wakamwangusha, na nafikiri ile akaunti yake kuna namna ambao wameshaiumiza, maana tulijaribu kumpandisha pale ikawa iko tabu. Mshaona? Kwa hiyo wapendwa, kumbukeni pale ambapo mtu alikuwa ndo hapo hapo alianza, likaendelea mbele. Lakini usalama wako usije ukatoka na mihemko. Na kitu kingine ambacho nimegundua kwa baadhi ya watu, wanaweza wakawa wako hapo chini au whatever. Jamani, punguzeni mihemko. Emotion inatafuna watu. Yaani mtu yuwakutukana basi umekwisha, yani umekwisha, umeanza kujibizana naye, uko kwenye nani, uko kwenye comment, amekuongelea, ambao wanapandaga kwenye live wamekuongelea, umeenda umetukanana naye. Punguzeni emotion. Yaani acheni kabisa. Mi kuna live niliingia mtu mmoja, ninaanza kuongea nikaona yu hapa chini ame nani maneno. The very thing, niliendelea na shughuli zangu mpaka naondoka, wala sikumpa nani. Na yaani hata mpaka leo sikumbuki jina lake ni kitu gani. Unaona ujinga. Kwa hiyo mimi anataka mtu akiwa hapa juu akiandika comment ya hovyo, wewe unaisoma ile comment ya hovyo. Ah, wewe unaniambia nini? Yeah. Unaondoka kwenye reli. Kaeni mkijua kwa kadri yanavyobakia masaa machache na nini, hii mimamluki mi UVCCM na hii mipolisi inatafuta kila mbinu afu za kifalafala. Mimi nashangaa, yani sijui kwa nini watu wanadondoka kwenye hiyo trap. Yani ni mbinu za kifala za kifala haswa. Why would you fall on it? Eh? Angalieni nyakati zikiwa zimebakia masaa machache, ndio mtu anakuja kuleta story ya ugomvi, ndio mtu anakuja kuleta story ya kitu gani, ndio mtu anakuja kuleta story imepanda imeshuka. Nyie mnatakiwa mfocus. Mimi nilisema sheria ya kwanza focus, sheria ya pili focus, sheria ya tatu focus, mpaka ya 10. Wewe focus kwenye kile ambacho unakiendea, ndio tutafika. Lakini tukianza sijui tunaanza kangamoko kusutana sijui vijora, haitafika popote. Hilo tukae tukijua jamani. Wengi mpaka wanatoaga mpaka stories za motivation, wanasema kuna mtu kwenye uwanja wa mpira upande huu anamzomea na upande huu anakuwa wakimshangilia, lakini yeye anachokifanya anafanya kitu gani? Yeye ana focus mpaka anafika pale kwenye ushindi. Matokeo yake ni nini? Akiulizwa, wewe waliokuhamasisha, waliokupa motisha ni wale waliokushangilia ama ni wale walokuzomea? Anasema mimi wala hata nilikuwa sisikii, mimi nilikuwa naangalia tu nifike pale kwenye ile kamba, kwenye ile destiny. Unaona maana yake? Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye anafanikiwa huwa anadili na kile ambacho amewekewa. Ushanifahamu? Huwa anadili na kile ambacho amekiaminia. Sasa asije hapa mtu akakwambia huyu sijui amepewa shingapi, ametumia hizo hela, mara sijui yuko nchi gani, yuko wapi. Wewe hizo stori za huyo mtu zinakupeleka wapi? Kwa mfano kama amepewa hela kinakupa shida gani? Kwa mfano sasa hivi tukae kaka na dada, tukae kama ndugu. Yaani mtu amekosea, sisi tusonge mbele. Yaani kwenye hii vita ulishawahi kuona mahali pakiwa pana shughuli, kukiwa na harusi? Ngoja nitoe mfano wa harusi labda mzuri mzuri. Mahali pakiwa na harusi vinaharibika hivi, sijui ka chakula, sijui kafanyaje huyu, sijui kiti ameweka hivi. Watu waga wanahakikisha ile shughuli imekaa, imekamilika, imekuwa vizuri, ndio wanakuja mezani, we ulizingua, we ulifanya hivyo, lakini mnakuwa mmeshashinda. Yani sherehe yenu mmemaliza vizuri kabisa. Sasa hichi hapa ndio tunachotakiwa jamani, tunatakiwa tuendelee kwenye ya mapambano mpaka tushinde. Kama kuna mtu alizingua uko mbele kwa mbele, tutakuja tutamwambia bwana, hasa wewe tutakuweka kwenye sekta gani? Tutakuweka wapi wakati ulizingua? Ndio atakuja kujielezea vizuri. Unaweza ukakuta hata hicho ambacho anaongelewa ni uongo, amesingiziwa. Tunaondolewa kwenye focus. Tusikubali kuondolewa kwenye focus. Tumeambiwa hivi, siri ni namba, hashtag siri ni namba. Hicho ndio tunachotakiwa tukae nacho, na hiyo ndio siri ya ushindi wetu.
Kuna mtu anataka kupanda hapo anaitwa Joshua, ange request, samani tu. Ange request. Atua samani, sorry, go on.
Joshua, mbona mpandishi mdao? Ame request sasa.
Huyu hapa.
Aha.
Hebu tumsalimie kidogo.
Karibu, karibu Bwana Joshua.
Asante, asante. Nimeona umeiongelea point ambayo ilikuwa ni ya msingi sana, ambayo nafikiri nilianzisha afu wakanishusha sikumaliza.
Ah, aise naomba uirudie. Mimi nimeiongea lakini sijaiongea uzuri. Kiukweli nilijua wamekuharibia nani.
Okay.
Aise asante, naomba uiongelee vizuri. Maana wewe ndio mtaalamu.
Okay, nimejaribu kuwa nikifuatilia ni namna gani ambavyo unaweza pia ukafanikisha kwa watu ambao wenye nguvu, yaani unawezaje kuwaangusha watu ambao wameshikamana, wana nguvu moja, unawezaje kuwaangusha? Lakini nimekuja kugundua kwamba kama watu watagawanya vipande vidogo vidogo ni rahisi sana kuwaangusha. Nikatolea mfano kwamba tembo huwa ni mnyama mkubwa, of course halingani na sisi, ili unawezaje kumla tembo akiwa hivyo? Maana yake haiwezekani, lazima umkate vipande vidogo vidogo, afu zeni ndio unaweza kumla. Sasa basi, lengo halikuwa tembo, lengo lilikuwa ni hili, ili ufanikiwe sasa kwenye haya mapigano ambayo tunaelekea, ni kwamba lazima uwagawanye hawa, maanake nikimaanisha polisi, wanajeshi na vitu vingine, ni lazima wagawanyike vipande vidogo vidogo. Nikatolea mfano imetokea taharuki Kinondoni, ikatokea Temeke, ikatokea Chamanzi, ikatokea Buza, ikatokea Buguruni, ikatokea Gaza, ikaja ikatokea Bamia, ikatokea Banana, ikatokea kwa Ziziali. Automatically, kwa akili ya kawaida tu, hawa watu hawawezi wakawa wanafanya hizo movement zote na wakawezekana wakaweza. Mimi nilikuwepo tarehe 29, nilikuwa naona wanavyo struggle. Kwa mfano ilitokea tulikuwa hapo kwa Kijazi, ikatokea wanahitajika Kariakoo. Unaona, wakapigiwa simu Kariakoo kumenuka, inatakiwa waende Kariakoo, wakatoka hapo wakashindwa kunanii kupambana na sisi, wakatoka hapo wakaenda Kariakoo, si kama wananielewa. Tukaendelea na movement. Unaona, maana yake ni kwamba wako wachache, hawawezi wakaweza hizo movement, imetokea hapa, imetokea hapa, imetokea kule, imetokea huku, haiwezekani. Lakini pia nikawa ninafuatilia sehemu zingine ambao walifanikiwa kufanya maandamano, kufanya mission yoyote ambayo ilikuwa ifaulu. Kwa mfano Nepal walifanikiwa mara ya 23 ndio walifanikiwa. Na kwa nini walifanikiwa mara ya 23? Walikuja na hoja ya kwamba tutafanya taharuki kila mahala, yaani maana yake tuweze kuwagawa jamaa wasiwe na nguvu moja. Lengo ni kwamba wasiwe na nguvu iliyoshikamana, unaona. Kwa hiyo walifanikiwa automatically, kama unavyojua, kama utawagawa vipande vipande, kwa mfano taharuki imetokea kama nilivyosema hizo sehemu, automatically hii ni hulka sasa ya mwanadamu. Hii sio mimi nimefanya utafiti, ila hii ni hulka mwanadamu. Mwanadamu huwa anatoka kwenda kuona nini kimetokea, na hapo ndio tunapata sasa watu wengi. Kwa mfano Kariakoo, jana nafikiri Kariakoo kuna jengo limeungua. Nafikiri uliwaona wale watu walivyokuwa wengi pale Kariakoo. Hebu you can imagine kwamba ingetokea Banana, ingetokea sehemu nyingine, ikatokea hivyo, manake tutawapata watu hapa. Watu wanataka taharuki. Hizi taharuki zinasababisha watu wanatoka nje automatically. Sasa wanapotoka nje automatically, hapa ndio tunawachukua na kwenda nao kwenye movement ya kwetu, na hii tunaweza tukafanikiwa my friend. Yaani usichukulie poa kabisa hii. Hii inaweza ikawa ni very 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 attempt ambayo inaweza kusababisha sisi tukafanikiwa kabisa. Kwa hiyo tukifanya, tukiwagawanya, hata kama watakuwa milioni, watakuwa labda 40,000, hawawezi wakaweza. Dar es Salaam ni kubwa na hawawezi wakaweza kabisa, na tutaweza kuwashinda kama tukifanya hivyo. Lakini kama tutasema hatukutane si sehemu fulani, tukikutana hapo unakuta pia wao wako wengi hapo. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanyaje kuanzisha. Nafikiri tuanzishe kwenye hizo pointi ndogo ndogo. Asanteni sana.
Ah, yani I'm very grateful. Yani so thankful. Wewe umekuja unaona mtu akiwa na utaalamu wake vile inavyokaa uzuri. Yani hilo ni bonge la point, niwaambieni. Bonge la yani sasa hivi hapa sasa yani wataenda kujitafuta huko, wataenda kujikusanya.
Kinachofuata waje waanze, maanake pale yani sijui wali tu bwana bombo ngafu walimwangusha pale, si haba.
Lakini wakati
Ulikuwa usemaje?
alikuwa nasema wakati tunazungumzia kuhusu 25 jana, kuna mtu Sama aliniuliza jana swali moja, aliniuliza kwa mfano kwa heka heka hizi ambazo serikali yetu inatupa katika haki yetu ya kuandamana, je, kwa mfano tukitoa location wewe unahisi itakuwaje? Kwa mfano tunataka labda tuanzie Mnazi Mmoja kwenda Ikulu, unafikiri je itakuwaje, tutaruhusiwa? Kwa sababu tunapotoa location si ndio watu watakapojua sasa ndio pale pale wanaenda kuweka kizuizi, si ndio? Aliniuliza hivyo Sama. Mimi nikamjibu nikamwambia kikubwa ni kuonekana. Yaani kule Ikulu ni end point tu. Lakini sisi tunaposema Mnazi Mmoja, wao sio wanaenda kuweka barrier pale, sisi tusipite, tusifike tunapotaka kwenda. Sasa maandamano yanaanzia pale pale Mnazi Mmoja. Yaani pale pale ndio watu wanasimama na kuimba na mabango, sijui kama kelele, kama makomboe, watu wameshika maspika, nyimbo moja. Yaani pale pale. Yaani kwa sababu the point is ni wao watuone sisi tukiwa kwa wingi tuonao, tukisimama kudai kitu fulani na sio kufika eneo tunaotaka kwenda. Yaani sisi wakituruhusu tuka march, that's all right. Lakini kama umeweka barrier to see march, then pale pale ndo tunapoanzia. Akanambia, da, umenijibu vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi tunaamini kwamba kwa mfano labda kusema, kwa mfano labda tukisema tunaanzia labda point fulani, of course lazima tutaenda kuweka barrier, especially kama labda hatuna hiyo barua ya no, mimi nasemea tu, hii ni just a conversation ambayo tulikuwa nayo jana mimi na Sama. Yeah, lakini hivyo ni vitu ambavyo labda tunaweza tukavizungumza na kuviangalia baadaye baada ya tarehe 25, lakini kwa hii kama ilivyopangwa kimya kimya kama ilivyokuwa mara ya kwanza for 20, kwa hii tarehe 25 tunaenda kama tulivyopanga. Sasa mimi nimekuja juzi tu nimeanza ku host this live, lakini nimejaribu ku catch up na watu tofauti tofauti, kuangalia WhatsApp, what's going on, huyu anawaza nini, huyu anafikiria nini, huyu anasema nini hivi. Yani nimejaribu tu in just 3-4 days kujaribu ku catch up, yani haikuwa rahisi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo baadaye nimesema tu hapa, lakini ni vitu ambavyo baadaye mimi pia ningependa kuvileta hapa tukadiscuss kwa pamoja, tukaona kama tunaweza ama haiwezekani tutumie njia hizo hizo, lakini haya yote yata determine na baada insha Allah ya tarehe 25. So by the way Joshua, we noma sana mzee wangu.
Kwa pia nataka kuongezea kwenye hiyo pointi yako nafikiri najaribu kuelewa, lakini unajua ni kwa nini tulishindwa tarehe 9? Kwa sababu baada ya kutaja location walianza kutukabia juu, yaani wakaanza kukaba kwenye hizi position ambazo ni high position, yani ile unataka kutoka kwenye zile njia ambazo zinasababisha wewe uwe na uwezo wa kufika eneo la tukio, wanakukabia huku, maanake wakatugawa vipande. Na nikwambie tu dada yangu, ili ufanikiwe kuyaangusha maandamano yoyote, lazima uwagawanye watu vipande vipande, kama nilivyokuambia tu, yani ndivyo, hiyo ndio concept ya kuwagawa watu na wakakosa nguvu. Waandamanaji ili waweze, lazima wagawa vipande vipande pia, wasiweze kukutana wakatengeneza grupu kubwa. Unaona? Kwa hiyo walitugawa hivyo vipande vipande na tukashindwa kuungana na kutengeneza nini? Na kutengeneza grupu kubwa. Sasa sisi pia tunataka tutumie mbinu hiyo hiyo kuwagawanya gawanya wao vipande vidogo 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 vidogo, ili wasiwe na nguvu pia ya kuweza kutuzuia, kwa sababu automatically vipande vidogo vidogo vitasababisha ile movement iongezeke. Yaani watu wanapozidi kuongezeka, mnaendelea kumove. So unajua hamwezi kukaa sehemu moja, mtamove, mtamove, mtamove. The more mna move ndivyo mnafikia lengo. Sio kama naeleweka? Yaani kadiri mnavyo move mnaongezeka, mnalifikia lengo ambalo ni lengo lenu. Za hata kama ni Kariakoo mnaenda, hata kama ni wapi mtafika tu, kwa sababu kadiri mnavyozidi kuongezeka barabarani kushuhudia matukio, manake ile movement inaendelea kufanyaje? Kuongezeka, kuongezeka, na kwenye final destination maana yake hamtakuwa na uwezo tena wa kuzuilika na mtafikia lengo, kama tu Katari, kama na pale walivyofanya na sehemu zingine. Inabidi tufanye hivyo. So tofauti na hivyo, Nikifikiria sioni, labda mbinu itoke mbinguni, lakini sioni tena kama tunaweza tukawa na mbinu, labda tuwaze tena sana. Asante.
Sawa sawa. Kwa hiyo tarehe 25 sasa wanatoka na mabango ama haina haja kwa sababu ita draw attention.
Kuna watu walikuwa wameiweka namna hii hapa, labda ni ya kudiscuss. Kuna watu walikuwa wameiweka hivi kwamba likianzishwa watu wengine ndio watoke na mabango, lakini wale wataoanzisha, shamfahamu, wale wataoanzisha waanzishe kwa namna ambayo kama alivyosema, maana mimi naongea kwa yani, nikiongea Mo 29 hiyo yajulikana. Kwa hiyo ikianza Mo 29 kwa mfano kama pale Kariakoo, of course kuna watu ambao watakuwa wamekuja, kuna watu ambao watakuwa wako na mabango yao pale pale, ndio litaungana. Yani yasije yakakosekana mabango no matter what. Yani katika ile Mo 29 iwe applied jumlisha mabango ni muhimu sana yakawepo, yani yale ni muhimu sana mno tu. Naona sivyo Joshua? We makijiunga tu, wala usijali, kuwa na amani, we piga msosi.
Nafikiri
Maana toka asubuhi wewe mimi nimekula Cerelac tu kama mtoto.
We piga msosi. Joshua, umeona hilo?
Nina kitu kidogo hapa.
Ni sawa. Nachojaribu kufikiria ni kwamba kwa mfano kabla sijaja da, unajua mimi nilikuwa Mwanza na mabango yetu nafikiri mliyaona tarehe 29 sisi tulichomoka.
Please, Joshua, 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 yani usiseme location.
Yes.
Please, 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 for your safety. Yani usiseme hata ulikuwa Masa, hata ulikuwa wapi. Don't say.
Okay, sawa. Na mabango huwa yanapatikana tu, yani unajua mabango una cha msingi labda tuwe na vitambaa ambavyo vinaweza vikasababisha kwa mfano tukiwa hata ukiwa na kitambaa chako cheupe unaweza kutengeneza bango na mwazima mtu mgongo. Kwa mfano sisi tumeandika mabango mengi sana njiani, unamwazima mtu mgongo, unaandika ujumbe unakuwa umekamilika. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vitapatikana mbele ya safari. Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezi kukosekana kiukweli, kitapatikana tu mbele ya safari pale tunapokuwa tumekamilisha movement yetu ya kwanza, na then tukikamilisha movement yetu ya kwanza, naamini movement ambayo itakuwa season ya pili tutakamilisha na issue ya mabango. Kwa hiyo wala haina shida, ila cha msingi ni kwamba tuwe tuna uwezo kwanza wa kuhakikisha kwamba movement yetu ya kwanza ina hii attempt ya kwanza ambayo tunaiendea ikamilike kwa ukubwa huo ambao mimi nafikiria. Kwa hiyo ikishakamilika kwa ukubwa huo, issue ya mabango itafanyika tu mbele, yani mbele ya safari. Unajua hiyo inatokeaga tu mbele ya safari, mnaifanikisha. Asante.
Da, poa sana. Talita, umeweka kikombe. Sijajua ongea na simu au wajibu meseji au nini. Umeweka
Sorry, kuna kitu nafanya, naomba niruhusu nimalize, niko kwenye bit something a bit sensitive, I could not help it. Ndio maana nimefanya hivyo.
It's alright. Lakini kama unajiona kitaka muda mrefu, you'd rather ushuke alafu upande tena.
Alright, okay, wacha nishuke tu.
Yeah. Ili kisije kikatuletea mashaka. Ngoja niangalie hapa kama kuna mtu mwingine labda sijui yani ni kitu gani kimetokea. Nikiwa nataka kupandisha watu nashangaa. Okay, labda atakuwa pandisha nani. Aya, nimekuelewa. Mtu akianza kusema location mtoleeni mic. Jamani, mtu yoyote ambaye anapanda hapa juu, ngoja tu niweke angalizo. Mtu yoyote ambaye anapanda hapa juu, ili tulindane katikati ya kuelezea kwako kumwaga nyundo na vingine, jitahidi sana usije ukasema location. Ehe. Usije kabisa ukasema location, usije ukasema ulikuwa wapi, uko wapi. Yani ni rahisi sana kuwa traced na watu wengi, yani unakuta wanatafutwa, yani I don't know, yani mpaka nasikia ndani yangu sijui Koje moyoni. Kuna watu, mimi nilikuwa naongea jana, nikawa naongea pale kwa brother CPK, nikawa nasema jamani, yani hawa wajumbe yuko radhi apigwe tipu ya 5,000 10,000 amchome mtu, ana exchange maisha ya mtu kwa 10,000. Na wengine wana hasira na mtu, wana kinyongo na mtu. Kuna mmoja akatoa mfano ambao ulikuwa watia huzuni sana, akasema yeye alikuwa alimkopesha mjumbe, alivyoenda kumdai huku na kule, akamwambia he, wewe ndio unaleta vurugu hapa mtaani. Yani aliamua kumpiga hela yake kwa kumtishia namna hiyo. Yani nilishikwa hasira, sijui hata niwaambie kwa kiwango gani. Na ndio maana yani Tanzania kumkopesha mtu, kumsaidia, saa nyingine mnawafanya watu ambao wana mioyo ambao ni milaini na kuja kuwa migumu sababu ya tabia hizi hapa. Tafadhali jitahidi sana usiseme location. Nafikiri hilo nimeliweka vizuri. Lakini kuna lingine ambalo tuliliongea jana, tukawa twasema katika hiyo uliongea vipande vipande, maana hii umeiongea ni nzuri sana, hii ni ya huu muda ambao tuauendea sasa. Kuna ambao wanaweza wakaifanya hata wakati tunaendelea hilo ambalo ni grand movement hii. Tuiongelee vizuri hii ya wajumbe wanaochomesha watu, mabalozi wanaochomesha watu, hawa sijui nyumba ngapi ngapi wanaochomesha watu. Hii hapa hawa tuwaweka kwenye namba gani? Au sasa ndio tunawatawanya namna gani? Maana hii point ya kutawanya yani imekuwa ni hii hapa tamu kweli. Yani tamu ka asali. Au walioko mitaani hao wafanyiwaje kazi? Maana mi huwezi ukoniambia mtu aenda kumkamata mtu tu kwenye mtaa wake tu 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 tu. Hapana, atakuwa amepata tip. Na hizi tip mbali na UVCCM au mapolisi machao, mapolisi njaa au ambao wamekataa kujiendeleza, wao wamekaa kutupiwa tupiwa tu vishingi mbili tatu kama vijibwa, ndo wanatoa information za watu. Wengine wanafungua mi live kabisa, wanaongea ujinga. Hebu tuangalie uzuri hii hapa, tunaigawanyaje? Tunaigawanyaje? Wako
Nikuongezee,
karibu. Kuna mtu amefungua mic amesema ongezee.
niongee?
Karibu mpendwa. Mimi nimezima mic nikijua ongea. Ongea.
Okay, yaani iko hivi kwamba hawa wajumbe hawa na hawa wenyekiti wa mitaa, mimi kuna siku, kila siku nikipanda huwa nakazia sana hichi kitu, ili kukomesha huu utekaji, utekaji unaoendelea, utekaji. Ndugu yako yoyote yule akitekwa, mshikaji wako, rafiki yako yoyote yule akitekwa, usiende kituo cha polisi. Kule utaenda kutoa pesa, utasumbuka na msaada haupati, na hawa watu walivyokuwa na majeuri, haupati chochote kile. Jeuri zinazidi kuongezeka sana sana, utatoa mapesa yako. Ukitekewa ndugu yako, dili na mwenyekiti mapema sana, mtu anarudishwa. Dili na mjumbe, dili na balozi wa mtaa. Yaani ukidili na hawa watu watatu, ukidili nao mtaani kwako, afe kipa, afe beki, piga mtoto, piga mama mtu, piga familia nzima ya mwenyekiti, ndugu yako unampata. Mtu ndugu yako aliotekwa unampata. Na utekaji mtaani kwenu unakoma dakika sifuri tu, dakika sifuri tu unakoma. Lakini hili swala tunalichekea kwa sababu hawa watu ndo wanaotumwa. Mtekaji anakuja kwa mwenyekiti, hata mwenyekiti atampa ramani, atakaa kimya. Lakini sisi
Guys, hivi ni mimi ama ni internet ya Wakumbuke ndio ina shida?
Hebu ngoja mimi niongee. Nasikika uzuri? Basi ni intaneti yake.
Ugali wako samaki unapanda fresh tu, unasahau dakika sifuri. Lakini kwa sababu gani? Umesha jadili na kichwa tena hivi
Intaneti yako ina shida, yani unaongea point point kweli, lakini intaneti yako yasumbua kweli kweli.
tumenyamaza. Wajumbe tu pesa
Wakumbuke? No, nafikiri yuko kwenye eneo ambalo sio rafiki.
usi
Ah, Wakumbuke umetuacha mbali kweli yani. Yaani kama ni dozi, wewe ushapona, sisi umetuacha majeruhi.
zao. Ninasikika?
Hapo sasa
Sikiki dada, yani intaneti yako uko kwenye shida kweli kweli, yani uko kwenye taabu.
ndo namwambia yani kama ni dozi alikuwa anatupa, yeye kapona.
Oh God. Ah, nani tena?
Hatua, mimi nataka nikuulize swali. Mimi nataka nikuulize swali moja. Sawa? Hii wakumbuke akishakaa sawa atarudi kuendelea, but for now mimi naomba nikuulize kitu. Wakati nimetaka hii platform itumike na Gen Z, kwa nini mmeweza kunikubali kwa haraka kwamba mimi sio mamluki?
Mimi nina jambo moja ambalo nitalijibu mimi personally, na maybe kuna namba
Namuona Twaha kakangu, kama una nafasi hata kidogo tupate mawili matatu kutoka kwako.
na mimi niseme labda maybe nina represent number ambao wana mentality yangu maybe.
Mbona?
Unajua kwenye mapambano wanasema trust but verify. Hilo mimi natembea nalo sana. Nafikiri ndio kitu cha kwanza nilivyopanda kwenye live leo nikaiandika hapo chini nikasema trust but verify. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akawa alikuwa mlengo mwingine kabisa completely, lakini kwa akausoma mchezo akaona hii movement hii iko sahihi, hii ndio movement ya haki, hii ndio movement itakayoleta Tanzania iwe salama. Kwa hiyo mentality mimi nitamfollow in the midst of the road. Ndio hapo ni katika kuverify kwangu ndio nagundua, kumbe sasa huyu ni tatizo tena. Lakini kwa kadri tunavyoendelea tunaona huyu mtu ana host movement inaendelea, sisi tunaendelea kusonga mbele, tunaweza tukakaa hapa tukabadilishana nyundo, tukapeana mawazo, which deal to do, which not to do, why can't we go ahead? Kwa hiyo sisi hiyo ndio kubwa kabisa, kuangalia ule mlengo, yule alikuwa anafanya nini, yule alikuwa anafanya nini, sisi hilo alitusumbui. Na kama unakumbuka last time mimi wakati naingia hapa nakupa hints za what to do, what not to do, nilikwambia nikakwambia formula ya Gen Z iko hivi. Hata sasa hivi likipanda hapo tofali likasema liko upande wa haki, Gen Z watalisikiliza hilo tofali, they will follow hilo tofali. Yani mti ukianza kuongea, yani yale maadisi yale ya Bunuwasi, yani mti una Bunuwasi, yani mti unaongea, mti ukaanza kuongea ukasema ya kwamba jamani, haki haki haki, tuandamane, tunaitaka nchi yetu, CCM watoke, watu watafuata ule mti.
Alright. Social njoo juu, social come up my brother. Njoo juu ndugu yangu.
You understand?
Anasema only 3 days to go, main agenda tunapataje namba kubwa? Exactly. By the way, sijui kwa wengine mlikuwepo hapa, lakini kuna muda nilimpigia simu aliyekuwa mwanasheria na bado ni mwanasheria na pia ni Masai aliyekuwa akishughulikia kesi ya Wamasai ile kutolewa Ngorongoro. By the way, huyu mimi namfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi nyingi Tanzania, na moja wapo ni hii pia ya Masai. Ni jamaa, ni mwanasheria ambaye alivyokuwa anapigania Wamasai alikuwa anawindwa kuuliwa. Ikabidi itoke statement kwenye taasisi aliyokuwa anafanya kazi, ikatolewa statement ni kubwa tu Tanzania, LHRC, wakatoa statement kwamba mtu wao anatafutwa, anawindwa kwa sababu anafanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ikabidi atoke for protection, lakini bado anaifuatilia kesi ya Wamasai. Sasa leo nimezungumza naye na watu wamemsikia hapa walikuwepo, Tunataka kuhakikisha kwamba tunapata pia support na support ya Wamasai, kwa sababu Wamasai ni kundi la watu wengi. Kwa hiyo pia wanapokuwa wana join, tunaongeza manpower nyumbani. Kwa hiyo I will have a meeting, watu wamemsikia leo alikuwa anaelezea, na tomorrow mimi I will have a meeting with him kuangalia namna gani we can collaborate na Wamasai wajiunge na Gen Z ili tuweze kuwa na manpower kubwa nyumbani kukamilisha haya ambayo tunataka tuyafanye. So I think by sometime next week mpaka baada ya tarehe 25 inshallah nitakuwa na majibu ya upande wa Masai na etc etc. Pia ametuma voice record ya Gerson Msigwa, nitawasikilizesheni hapa. Baadaye nafikiri watu wakishamaliza kupiga nyundo na nini, nitawasikilizesheni hiyo voice record ya Gerson Msigwa akiulizwa kuhusiana na Ngorongoro na majibu ya kipumbavu ambayo aliyajibu. So amenitumia. Kwa hiyo we will have the meeting na huyo mwanasheria wao Masai, lakini pia tutakuwa na kikao na leader wao. So both of them wawili this week, and then mimi nitakuja kuwapeni update wamesema nini na kama wako tayari collaborate with Gen Z kuhakikisha kwamba harakati zetu zinakuwa zina nguvu kubwa kutoka kwa Watanzania tofauti tofauti ambao wanakandamizwa na kuumizwa kila itwayo leo. Sam, mambo vipi? Na Joshua, lakini Joshua amekuja kabla ya Sam, sio? Joshua tayari ashaongea. So tumpe nafasi Sam pia, au vipi tu? Azungumze pia.
Sawa, mnaweza mkanishusha, sawa.
Sam, karibu.
Okay. Okay.
I don't know, Joshua kaa.
Wadau, habari za wakati huu wadau, mimi nashukuru kwa kupata nafasi. Na mimi nilikuwa nataka nichangie jambo moja kikubwa. Unajua katika harakati hizi tuwape watu wengi sana kusema. Ni sawa wale ambao wale viongozi na nini wa kusema, lakini watu kama sisi ambao labda tunatokea tunapanda mara moja au nini, tupewe nafasi ya kusema, kwa sababu tusitegemee sana kuwasikiliza watu wale wale, kwa sababu mwisho watakuwa na target kwa target, kwa sababu wanaongea ni watu hao hao. Wanajua huyu ndo anaongea kila siku, tukimtarget huyu basi sauti hapa inakuwa tayari ishazimika. Lakini kesho pewa mtu mwingine akiongea anapiga nondo, akipanda huyu anaongea anasikilizwa, kama anaongea utumbo anashushwa chini, anaongea mtu mwingine. Kwa mwisho sasa wao watashindwa kwa target nani utamtarget kila mtu mmoja, kwa sababu watu wote wanaongea, huyu atakuwa anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Kwa hiyo hiyo itakuwa kwa hilo nilikopo kwa kwanza kutanguliza, nilikopo nasema hilo hapo. La pili, kwenye maandamano tutoke kama kawaida, tutoke. Na watu wengi walikopo wanachangia hapo, wanasema tusitoe kodi. Ni kweli tusitoe kodi, ila tu katika mimi mawazo yangu, nakumbuka jana nilikuwa nimesikiliza sana walikopo nalikazia ili hapa na mimi naliunga mkono, yani katika maandamano kubwa kuziba njia, yani hata kama watu wakiwa wadogo, kwa mfano sisi watu wa Mbagala si tupo wadogo, lakini tuhakikishe kabisa huu udogo wetu sisi tung'ang'anie hii njia ya leo Mbagala ya kwenda Kariakoo isipitike. Watu wa mikoani vile vile, udogo wetu tumekuwa watu 20, watu 30. Mabishano yetu kwenye njia hapa hapa leo hapa isipitike.
Yaani kwa mfano samahani, yaani kwa mfano kama pale Morogoro Road pale na ile Tazara.
Kwa hii
Samahani.
ya kama hivyo, kwa sababu ukishaziba njia ni vizuri kufahamika watu wote, kwa sababu yani mji mzima utakuwa tayari hauwezi kutembea, na taharuki lazima itakuwa kubwa, kwa sababu watu wanataka waende warudi. Kwa hiyo sasa lazima hata message mbali inakuwa inafika kuliko ile kutarget lazima tu watu wote tukutane sehemu moja, watu wote tukutane sehemu moja, itakuwa sio kweli. Ila tukishaweka watu wakishakutana sehemu moja, wakifunga njia, watu wakishakuwa wengi pale, kauli ikitoka twende sehemu fulani, mnafika, kwa sababu tayari mshakuwa watu wengi. Kwa hilo tu nilikuwa nataka niseme hilo. Asanteni sana, mimi nipo chini na wasikilizeni.
Bwana, shukrani sana Sam. Kabla hujaondoka, nilikuwa nataka niongezee pale. Umeona kama mfano kama Wamasai, kama tunapata nafasi ya kuungana nao. Ya Wamasai wako kwenye mikoa mingi mingi sana huku mkoani. Umeona, especially kwenye hivi vijiji ambavyo unakuta kwa mfano kama hii barabara ya Kimara hii kutoka Kimara kwenda mpaka Kibamba, Kibamba sio Kibaha, Kibaha Chalinze. Hii njia inatumika sana kusafirisha vyakula. Dar es Salaam hamna sehemu unavuna. Vyakula vingi vinatoka mkoani. Kwa hiyo kwa mfano maandamano tunaanzia pale, hii barabara hii, wakisha ya magari yote, yani hakuna movement. Una paralyze uchumi kichizi. Yani ndio pale sasa lazima siku ya kwanza, ya pili, ya tatu lazima mtu kiongozi yuko wapi aje tuzungumze naye.
Kama kiongozi, kama natoka watu watano ama natoka watu 10, kwa sababu kwa staili hiyo hatuharibu miundombinu, lakini tuna paralyze uchumi. Simple tu.
Ni kweli. Na vile vile cha kugusia wa ndugu zetu, kuna ndugu wa kidogo wa Masai, Wasukuma, wana wale viongozi ambao wao viongozi wao wanawatii sana, pamoja na watu wale watu wa Mara kule. Kwa wale viongozi wao wakitoa kauli wanawafuata, tofauti na huku pwani. Sisi watu wa pwani tunajuana. Unaona, japokuwa sasa hivi tumechanganyika, tupo watu wengi, lakini katika hizo makabila ambayo tunaokuambia hayo, kama unapata viongozi ukaongea nao na watu wakakuelewa, yani wakikwambia sisi tunatoka, basi ujue wanatoka kweli kweli, kwa sababu ni watu ambao wanaheshimu viongozi wao kweli kweli. Unaona eh? Kwa hiyo iko kitu kikubwa kama yani.
Na ndio sasa umeona kama yaani kama mimi Sam kwa upande wangu naweza kusema upande wa Masai tunaweza tukazungumza nao, wako wetu, na hata mmoja ya watu ambao ni mtu wao tumezungumza naye leo, walikuwepo watu hapa walikuwa wanamsikia. Nimempigia simu hapa, tumezungumza naye, kasikia, kaeleza kila kitu na akasema hilo halina shida. Kwa hiyo mimi nitazungumza naye kesho kuhakikisha kwamba tunakaa na kiongozi wao sasa. Lakini kwa upande wa makabila mengine hayo sasa tumesaidiana kwa watu ambao wanaweza kuzungumza labda na Wasukuma, umeona Mwanza huko. Yaani kuziba njia tu, tunakaa tu barabarani sehemu ambayo yani zile movement za nini za ambazo wanazitegemea, mfano kama Tazara pale, mtu tukisimama pale kuna sehemu nyingi unajua tunakwamisha watu watoka airport, watu waende makazini, posta, yani kuna vitu vingi, TRA ndio maeneo ya Kurasini, barabara hizo zinatumika. Yani kuna vitu vingi ambavyo kusimama sehemu barabara sehemu moja tu unaweza ukauparalyze uchumi wa Tanzania kwa kusimama tu sehemu bila hata kuchoma kitu.
Safi sana, mimi naunga mkono kwa kauli moja, tunatoka.
Yeah, bwana.
Nishushe watu wengine wapate nafasi.
Nafasi zipo Samuel, labda tu kama unataka kushuka wewe tu. Wakumbuke ulikuwa unazungumza lakini nafikiri network yako ilikuwa inakusaliti.
Kwa sijasikika.
Na nasikika hapo, nasikika vizuri.
Bado network yako bado hapo unasikia. Yes.
Kama sauti yangu inakuletea shida, wewe kijinyonge tu kwa babake, kwa sababu sauti yangu itakomboa Watanzania mamilioni ambao bado wanafikiri kwamba wanasubiri mkate kutoka kwa Bwana. Hakuna mkate, mkate tunaupambania, nchi hii inapambaniwa. Tunawashukuru wazungu walichokifanya, Mungu awabariki wazungu, endeleeni. Tanzania itakombolewa na Watanzania wenyewe. Narudia tena, tunawashukuru wazungu kwa presha wanayoifanya, waendelee kupiga presha, lakini kama wataweza kusaidia zaidi ya hapo waendelee. Mapambano haya ya kumwondoa huyu Boko Haramu huyu aliyekaa Ikulu pale, ambaye ameng'ang'ania, utafikiri sehemu pale ni kwa mamake, ni kwa babake, ni sisi wenyewe. Na tukaombe msaada, msaada wale watasaidia wanachoweza tu, kutia pressure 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 pressure, wanaishia hapo, ndio sehemu yao hiyo. Kikubwa cha kumwondoa Samia ni sisi, kwa sababu ni sisi na sisi ndio sisi na sisi tutafanya hiyo. Sasa mkituona tuko hivi, mtuache ndugu zangu, tumevurugwa, tumevurugwa yani ebana, kaa mbali na sisi kabisa, kwa sababu tumevurugwa na tunataka kumuondoa huyu aliye ambaye tu. Hebu angalia huyu kijana amekamatwa juzi. Sasa kosa lake la kukamatwa ni nini? Na yule kijana amesema mimi anko wangu mpaka leo hii ameuawa, sijamzika, sijamuona, nimeenda kuzika. Unaweza kuta yule dogo ameenda kuzika kule Arusha, sijui wapi, ameenda kuzika jacket kwa sababu mwili wa anko wake hajaupata. Serikali hii imeenda imemkamata na yeye. Alafu dijitu moja linajiita waziri mkuu liko linatembea tembea huko, alijaoga kwa sababu Dar es Salaam hakuna maji, kwa hiyo litakuwa linanuka pale. Kwa hiyo na kukosa maji ni tatizo. Mwigulu anasumbuliwa na kukosa maji, na ukikosa maji kwenye dunia hii ya leo lazima akili haitakaa sawa. Ndio maana analopoka lopoka anayolopoka, analopoka mpaka watoto wadogo wanamshangaa, wanamshangaa kabisa kwamba hivi huyu ni nani? Tusaidiane ndugu zangu na vijana, msikubali kurudi kwenye mastori ya sijui nani sijui nani sijui nani. Sisi tunashikilia hapa, nchi ya Tanzania ni ya Watanzania.
Na kwa jinsi ambavyo Mungu ametujalia tutaikomboa Tanzania. Mimi siwezi kuongelea kuhusu madini, mnayajua wenyewe. Mikataba hii jinsi watu ambavyo wameuzwa, watu wanasaini mikataba ambayo Tanzania anapata percentage 10, mmiliki anachukua 95 zote. Tanzania wengine wanauza mali kabisa, anakuambia utanifikiria wewe mwenyewe. Wameuza bandari alafu wameuza na uwanja wa ndege juzi wanawapa Waarabu. Ukijiuliza huko Waarabuni kuna nini? Kwani hamjui kazi za dada zetu wanazofanya Waarabuni? Hamjui? Mmesahau? Waarabuni huko wanapopelekwa, unafikiri dada zetu wanaendaga Waarabuni wanaendaga kufanya nini wengi? Watu wananyiwa mdomoni. Waarabu ni watesi kwa baba zao. Waarabu ni mbaguzi kuliko unavyofikiria. Wadada zetu wanaenda kuangulia kazi za kufanya ndani tu Waarabuni huko. Ndani huko wanateswa. Wanalazimishwa kulala na familia nzima yote. Baba, mama, babu na watoto na wengine wote wajukuu. Vikija kuna vinalala na dada zetu. Dada akitoka Waarabuni huko anasema nimeweza maisha, lakini ukimwangalia washamwaga hoi kweli kweli. Amechanganyikiwa, amekuwa kilema, akili imevurugwa. Alafu ndo hao Waarabu wanatuletea huyu bibi. Wewe Samia Suluhu Hassan, usituchezee kwenye nchi yetu kaka. Usituchezee kwenye nchi yetu hii. Tuache, we nenda Kizimkazi kalale, tuachie Tanganyika yetu na Tanzania yetu. Tuache kama sisi wa Tanzania tumekataa kutawaliwa, tunataka tujitawale wenyewe. Sisi sio watumwa. Naiongea hii leo. Hii leo karne ya 21 kaka, na Watanzania wa leo sio wale wa jana wa miaka ile. Sisi sio watumwa. Sisi tumeshavuka katika level ya utumwa. Tunaitaka nchi yetu. Na yoyote unaotoka kwenye maandamano ya tarehe 25, beba machungu. Machungu weka moyoni, jua kwamba nini unakipambania. Wanataka hawa jamaa watufanye sisi tuwe watumwa kwenye nchi yetu. Sisi sio watumwa, utumwa tulishauvuka huo kaka. Huo utumwa tushapita level hizo. Kwa hiyo nawaomba muwe na hasira. Muwe na hasira, uzalendo. Magufuli aliuawa, alikuwa mzalendo. Leo hii tunavyoongea, yule mara tisa, yule mchungaji sijui anaitwa Malisa, ameongea, anaomba msaada wenu Gen Z, mumsaidie, atakufa, hata dawa zake hajapewa. Huko alipofungwa kwenye giza, anakosa msaada, atakufa. Ameomba kwa nyinyi Gen Z, muingie barabarani mumsaidie, mumuokoe. Hiyo nani? Bana Mungu, mimi naomba niwaombee Gen Z. Mimi naomba vijana wa Gen Z, Mungu awabariki sana, aendelee kuwatia moyo, aendelee kuwatia uvumilivu, lakini aendelee kuwaongoza katika haya mapambano ya kumuondoa huyu Boko Haramu ambaye amekunywa damu za watu, ambaye amekula damu za watu, ambaye anafanya biashara za watu, anauza figo za watu. Haya mauaji yote nina uhakika atakuwa amechukua kwenda kuchukua hizi figo za watu kwenda kuziuza huko huko Warabuni na wapi na wapi huko India, popote. Huwezi kuwa watu wa namna hiyo afu ukawa huna huruma, afu unaendelea kuua na unaendelea kubaka na unaendelea kuteka watu vile vile, na unataka tufanye tuendelee eti kama vile hakuna kilichobadilika. No, tumekukataa, tunakukataa leo. No, tunakataa hayo mauaji, tunakataa kila kitu. Na nawaambieni kwa umoja wetu huu umoja wetu huu ni pigo takatifu kwa CCM hii, na ni ukweli ukombozi unakuja. Msiache. Wataangusha hizi, tutafungua zingine, wataangusha, tutafungua nyingine. Kama ikitulazimu tutafungua, kila mtu atafungua TikTok hata 50 kuba babake. Kwani kuna tatizo gani? Nafungua backup plus backup, backup, backup plus backup, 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 naweka backup mpaka Ikulu kudadeki. Sasa nyinyi mnataka twende hivyo? Tuone sasa. Haya, shusha naweka nyingine, shusha naweka nyingine, shusha naweka nyingine, shusha naweka nyingine, tucheze hiyo ngoma kudadeki. Bwana, niwashukuru sana Gen Z. Mungu awabariki, lakini upendo uzidi zaidi, lakini vile vile mapambano zaidi, lakini vile vile tuipende nchi yetu zaidi. Na niwaambieni, mtu asiwaambie chochote kuhusu nchi yenu. Ni nchi yenu, Mungu amewapa, ametupa rasilimali zilizomo, tuipambanie, hatuna nchi nyingine. Nawashukuru sana bwana. Jumapili njema, tukutane barabarani. Ukiamka ni barabarani. Nashukuru sana.
Huyo ndo mzee wa Kuba babake. Asante sana kaka Ruge. Kabla Rehema, we Rehema mwanafamilia, lakini nataka nimuone huyu Melissa. Melissa, washa maiki yako.
Samahani Balkisi, asante sana brother Ruge, asante sana jamani.
Yeah.
Hebu tumfollow Balkisi pia, hizi live muda wote wanapambana nazo. Kuna Balkisi hapa, mfollow naye anapandisha live. Hebu tufollow hizi live ambazo zinakuwa na backup. Afu One Love wewe unaweka backup yako hapa na nani Balkisi no mnaweka na backup zenu hapa, sababu nyinyi ndio mnapandisha, tunawafuata huko. Kwa hiyo jamani, kama hujamfollow Balkisi, tuko watu 200 Tunaenda 250, 50, 200, 360 samani. Wote tumfollow Balkisi. Follow Balkisi, anahitaji followers 500 tu ili na yeye aweze kupandisha live. Tuna siku chache, tunahitaji live kama hizi ziwe nyingi sana. Follow Balkisi, follow Balkisi, follow Balkisi. Tunaendelea wakati wazungumzaji wengine wanaendelea, tunaendelea kutap tap screen, tunaendelea kushare live huku tunaendelea kumfollow Balkisi. Wote 360 tumfollow Balkisi. Balkisi, endelea kuongoza. Asante.
Asante sana da Zawadi, shukran. Melissa, kabla hatuja kushusha kwa sababu tumekuita hujasema chochote. Melissa, washa maiki yako tukusikie, na tukikushusha hautapanda katika live zozote, labda ubadilishe jina. Melissa, washa maiki yako mara ya mwisho, naruhusu mtu mwingine na kushusha. Rehema, twende.
Okay, habari zenu. Hata sijui nianzie wapi. Okay, by the way, tarehe 25 tunatoka barabarani kuitafuta haki, lakini pia tujue kwamba unajua sisi adui wetu naye mkubwa sio Samia tu peke yake, kwa sababu sisi tuna anayeturudisha nyuma sa ni jeshi letu na polisi. Hao ndio wanaoturudisha nyuma sisi, kutufanya tusifikie lengo. Kila tukijaribu, wao ndio wanatumia nguvu zao za silaha yani kutuumiza na kutukandamiza. Na yeye Samia anatumia vipasavyo. Alafu jinsi alivyokuwa mnafiki na mzandiki, anakuja mbele anasema kwamba jeshi lisijihusishe na siasa, wakati yeye ndo mtumiaji mkuu wa hayo majeshi. Sasa hili jeshi hili sisi ndo wani tunatakiwa ni at least, unajua ukitaka pia kumuumiza adui yako pia tumia psychology. Kwa sisi hapa tuko watu 331. Yaani tukisema sasa hivi tuanze kuandama hawa wanajeshi at least kwa maneno, yani kwa sababu gani haiwezekani wao watumize sisi wakati sisi tunatetea haki za Watanzania wote, na wao ikiwa ni Watanzania na wao pia wakiwa ni Watanzania. Wanakubali kutumika na Samia kwa ajili ya manufaa ya Samia na familia yake, kwa sababu Samia ni selfish, Samia ni dramatic. Yeye yuko pale kwa ajili ya wanaye na familia yake na watu wake ambao waliomzunguruka, that's it. Lakini wao pia kumbuke, wana maisha magumu, wanaishi kwenye quarters ambazo zina vyumba viwili na ukumbi, chumba kimoja cha kwake na mke wake, chumba kingine cha watoto, watoto wote wa jinsia zote wanalala chumba kimoja. Wao wenyewe pia wana maisha magumu kama sisi tunavyoishi tulivyokuwa na maisha magumu. Sasa kwa nini wao hawataki kusimama na upande wa raia? Na wao waliapa kutulinda sisi raia na mipaka ya nchi. Sasa iweje wao wanamlinda mtu mmoja wakati ili hali wanawaangalia mamilioni ya watu wanateketea kila itwayo leo? Sasa basi kama ni hivyo, wanatakiwa wabadilishe viapo. Hivi viapo walivyoviapa hivi, tunaapa kuwalinda wananchi wa Tanzania na mipaka ya Tanzania. Wavibadilishe, waseme kabisa ijulikane mmoja kama tunaapa kumlinda Samia na mali zake. Basi tujue mmoja kama sisi jeshi letu la wananchi linalinda rais na watoto wake, imeisha, na watu wake ambao wanaozunguruka. Kwa sababu haiwezekani, yani haiwezekani kwamba ni sisi huku tunauliwa, watu wanaendelea kutekwa kila itwayo leo, na eti tunasema tuna jeshi la wananchi na linakaa kimya, linaangalia mambo yote haya, utopolo wote huu ambao unaoendelea. Tunakaa tunajisifu tuna jeshi. Hili jeshi lina kazi gani?
Rehema kipenzi.
Lina maana gani kuwa pale?
Rehema kipenzi, ani hao sasa hivi sio nafasi tena kuendelea kuwajadili. Yaani sisi tunajua hatuna polisi, hatuna jeshi, sisi ni wakiwa. Yaani tunatakiwa tujue hivyo.
Sisi ni wakiwa kweli.
Twende na Oktoba, twende na Disemba 25.
25. Yes.
Twendeni huko sasa hivi. Tukiwataja hao wasijione kama wao ni masuperstar, wasijione wao kwamba ni bora kuliko sisi. Sisi wenyewe ndo tuna uwezo wa kufanya chochote.
Ila ndo wanatumika vibaya kutumaliza sisi, yani ndo wanatumika vibaya. Kwa nini watumike vibaya kutumaliza sisi? Kwa sababu mwisho wa siku kama ni
Ndo tuachane nao, tumeshawaona wameshatuua. Sasa muuaji tunaendelea kumjadili Rehema kipenzi, achana nao, twendeni na mpango wa hiyo Disemba 29.
December 29 tunatoka na yeah.
Tunatokaje? Disemba 25.
Okay. December 25 tunatoka na hiyo mo 29 vibe lile la hiyo la kuamshaamsha kama tulivyo decide tutoke na hiyo kodi. Lakini chengine pia tuangalie na hii kuparalyze uchumi wa serikali. Kama hivyo watu tunasema kwamba okay, njia rahisi ya kuparalyze uchumi, kwa sababu tukisema tuende bandarini pale tukakae or wherever, hizi sehemu ambazo za za source ya uchumi ndio kama hivyo, wanaenda pale wanaweka majeshi yao ya ajabu ajabu, majeshi yao usenge usenge, wanaenda wanakaa pale. Kwa hiyo basi na sisi tujaribu kufunga hizi barabara ambazo zinazotumika kwenye upande wa kusafirisha haya magari makubwa, tu block zile barabara, at least tutasaidia kuparalyze uchumi kwa staili hiyo. Tukiwa hata sijui nisemeje. Yaani mimi nachanganyikiwaga jamani na haya mambo. Uf. Hebu mwingine kwanza ongea.
Pole sana. Unaweza pia kushuka chini kwanza, alafu utarudi baadaye.
Kidogo maji kidogo.
Hapo au Kitanzania.
Lakini hao wanajeshi wanaturudisha nyuma sana. Yaani hao wasenge wanaturudisha sisi nyuma, tunatufanya mpaka sisi tusi. Kwa nini wakina wamtetee huyu Samia wakati mtu anakaa yeye ndo anaua watu, yeye ndo anasababisha watu waingia kwenye ufiraji, kwenye kubakwa.
Hebu achana nao, hebu achana nao hao, achana nao. Neema, Rehema, yaani hatuzungumze nini, huwezi kubadilisha chochote, huwezi kubadilisha chochote kwa wanajeshi, yaani hata kidogo. Kama watu wakauliwa hawajachukua hatua yoyote, kama watu wakauliwa hawajachukua hatua yoyote,
Kaka watu wamemteka yule tena jana jamani. Yaani hatuna hata kututetea sisi kama wakiwa tu. Yaani walioua wako mitaani huko, yani wanakula tu bata.
ni wewe toka barabarani,
Wanachukua watu ambao hawana hata hatia kila kukicha.
toka barabarani.
Tunaishije maisha, yani nchi yetu wenyewe lakini tunaishi kama vile yani wakimbizi, tunaishi kama vile watumwa, tunaishi kama vile yani sijui watu gani.
Rema, pole sana, shuka chini kwanza, usilie hapa wakaja wakaishusha live, lakini hasira hizo ndo zinatakiwa tuingie barabarani kwa ajili ya hizo hasira, twende tukalipambanie taifa letu.
Pole sana Rema kipenzi, pole sana, pole sana.
Pole sana, pole sana, tunakuelewa, yani tunakuelewa mno, tunakuelewa mno.
Sasa wanajeshi wetu hawa si wanavaa vijora. Nendeni kwenye mabaa muone wanavyopigania mademu. Wana nguvu, wana nguvu wakiwa wanapigana na mademu, wanapigania mademu. Hey. Mwanajeshi huko tayari aruke sarakasi avunjike hata kiuno kwa ajili ya demu, ila sio kwa ajili ya nchi yake. Ewe hapo zima mic, hapo zima mic. Wanajeshi hawa, hatuna wanajeshi sisi. Sisi tupige nondo hapa jinsi ya kwenda kuichukua nchi yetu, full stop. Na tukishaichukua nchi yetu, hatutaki takataka zote zile zilizoko jeshini zenye vyeo vyeo zote zile zenye makuu makambi, wote wale watolewe. Tupige msasa jeshi zima, tupige msasa polisi nzima, tupige msasa usalama wa taifa mzima, kuba babake kila nani jitegemee, kila muhimili jitegemee. Kama ni wanajeshi kuba babake wachague kiongozi wao wenyewe.
Kaka Tanzania samani, kaka Tanzania samani, naona comment hapa, Manka ongee, Manka ongee. Manka msimwandame, anaunganisha na sauti ya Watanzania kule. Naona amezima maiki dada Manka. Uendelee kuwasha maiki yako kama bado sauti ya Watanzania kule Clubhouse wanaendelea kutusikiliza. Wewe unaendelea kutoa comment, sijui Manka ongee, sijajua wewe ni nani.
Zawadi, mbona
Ma UVCCM mnakuja mna comment ujinga ujinga wenu hapa.
Na nishawajibu wengi wengi, nishawajibu kwamba ameunganisha na Clubhouse, lakini hawasikii. Sasa hivi tutawablock, tutawamute.
Yaani sio wana tabia gani yani? Manka endelea kama wapo wanaendelea kutusikiliza Clubhouse, endelea kutuunganisha.
kama kuna Clubhouse anayetaka kuongea labda angeongea, kama hakuna basi nyinyi muendelee. Je, kuna mtu anataka kuongea labda hapo? Je, yupo?
Ngoja nizungumze kidogo.
Je.
Ngoja niongee kidogo, kama umeunganisha niongee zeni, kama mnaniruhusu.
Ya, mwacheni Tanzania endelea. Nilikuwa najibu watu hapa wanavyosema kwamba Manka Manka Manka. Sasa Manka ameunganisha na Clubhouse kupitia sauti ya Watanzania. Tanzania utaendelea kuzungumza, alafu tutamsikiliza Manka upande wa sauti ya Watanzania, nao wana yapi ya kuchangia. Tanzania endelea kaka.
Okay. Ndo hivyo Watanzania tumeshawaambia hivi, tunakwenda kuichukua Tanganyika yetu. Tumechoka na haya yanayoendelea kwenye taifa letu. Tunaishi kama digidigi kwenye taifa letu. Nazungumza niko nje ya nchi, nazungumza naogopa kukanyaga kwenye ardhi yangu kwa sababu ya CCM, kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan. Watu tunaishia mi niko Kenya na natamani nirudi nyumbani niwaone ndugu zangu, Natamani nirudi nyumbani nifanyie hata shughuli zangu nyumbani, lakini kwa sababu nimepaza sauti, kwa sababu tunapaza sauti, tunakuwa kama vile watumwa kwenye taifa letu. Tumekataa habari za amani kwenye hizi live zetu. Tunakwenda kuwasha moto. Mwigulu amekataa mabasi sio ya kwake. Tunakuja kuyasachi sisi wenyewe hayo mabasi ya Esther Abudi. Tunakuja. Tunakuja. Oya ndugu zangu vijana Gen Z, hakuna kuacha salama mali za mafisadi. Raundi hii ni mara mbili, tunafanya mara mbili tulivyofanya amu ya Mo 29. This time tunakwenda kuteketeza, tubakishe hata oili chafu. Tunapita, yani ni hivi, tutapita na mashorumu yao mafisadi, tutapita na masheri yaliyokataliwa ya Lake Oil, watajuana wenyewe, si wameyakataa, sio ya kwao. Sisi tunakwenda kuteketeza, tuko na Lake Oil mpaka iwe majivu, nchi nzima tuko na Lake Oil mpaka iwe majivu, mpaka iwe majivu. Wezi kukataa, na kama unaendelea kukataa, si tunaishi nazo bado mtaani, tutaishi nazo mpaka tuhakikishe ziko majivu. Hatujawasahau machawa mlionusurika, mliobaki, wakina Mwijaku, wakina nani, tunakuja kuchoma. Shilole, umeshapewa hela urudishe muamala mgahawa wako mwingine. Tunakuja kuchoma. Dodoma, msiniangushe. Pita na mgahawa wa Shilole. Wasanii wote mnaojua walikuwa CCM huko, sijui wanaungaunga sijui nini CCM, piteni na ofisi zao. Yaani this time mjumbe wa CCM jipange, mwenyekiti wa mtaa wa CCM jipange, diwani ujipange, mbunge ujipange na rais ujipange. Tunaanza na mizizi, tunakuja kumalizia shina. Tumechoka kuwa watumwa kwenye taifa lenye asali na maziwa. Tumechoka kunyimwa ajira kwenye taifa lenye asali na maziwa. Nenda stendi muone vijana wanavyoteseka kwa uhaba na umaskini uliopo pale. Nenda uone vijana wanavyoteseka na ajira ambazo si hazistahili kuwa ajira zetu. Unakuta kijana yuko stendi amebebelea mayai au amebebelea kile kiboksi cha juisi, sijui soda, sijui biskuti. Ukimuuliza elimu, eti amegraduate anasubiri ajira, eti ana degree, ana diploma. Kwenye nchi yenye asali na maziwa tunanyimwa ajira. Vigogo wanachukua ndugu zao ambao hawana elimu hata kichwani, wenye elimu za kuungaunga ndo wanaenda kupachikwa kwenye hizo ajira. Watu wazee kila siku wanastaafu kwenye ile taifa, nafasi zinabaki wazi, wanachukuana wao kwa wao, UVCCM ndo wanapachikwa pale. Sisi tukizungumza unatekwa, ukizungumza unauliwa, ukitaka haki unateswa. Tumeomba maandamano ya amani, mnakwenda kutufungia siku ya uhuru wa taifa letu, tunafungiwa ndani kama makuku. Tusikubali, tusikubali Gen Z, tusikubali hata kidogo, tusiruhusu hata kidogo. Haiwezekani akili ndogo itawale akili kubwa. Haiwezekani Baba Levo akutungie sheria we Gen Z uliosoma mpaka leo hii umenyimwa ajira. Haiwezekani utungiwe sheria mpaka na yule bubu bungeni kule. Haiwezekani uje kuongozwa na akina Haji Manara wana vision na maisha yako. Haiwezekani wakina nani waimba singeli sijui waimba taarabu wakina nani Asha Boko sijui nani waje kukutungia wewe sheria, waje kusaini mikataba kwenye taifa lako. Tunakwenda kuteketeza, tunakwenda kuchoma, hatubakishi. Tukukutu umefungua duka tarehe 25, tukukutu na sherekea tarehe 25, tukukutu na sherekea Christmas. Utatueleza nini hiyo furaha umeitoa wapi? Tukukute ba tarehe 25 au tarehe 24 kwenye mikesha, tuwakuteni kwenye mabaa. Mtatueleza hizo nguvu za kulewa kwenye taifa ambalo ndugu zetu wameuliwa, ndugu zenu wameuliwa, mali zetu zinachukuliwa, tunateseka, tunaishi kwa shida kwenye taifa letu. Tukukute baa. Utatueleza. Utatueleza, dunia utaiita kijiji. Hii tuseme kabisa, Gen Z wote tulioko hapa, tukikuta mjinga yeyote baa, Tukikuta mjinga yoyote amefungua biashara, tukikuta mjinga yoyote yuko barabarani, eti kidaradara kiko barabarani, watu tuko kwenye mapambano, tunapigwa na jua, tunapigwa na mvua, haijulikani hali gani ya hewa itakayokuwepo kwenye hili taifa. Tunapita tunahangaika, tukutane na mjinga barabarani eti anaendesha daradara. Utuambie tunaendesha daradara sijui ya bosi nani sijui nani takataka gani. Tutakushusha kwenye daradara, hiyo daradara tutaiweka kwa upande, itachomwa moto itusaidie kuziba barabara. Tukukute barabarani. Yaani nyinyi wenye wamiliki wa mabasi, wamiliki wa maroli, wamiliki sijui wa nini, tukute gari lolote barabarani, tuko kwenye mapambano. Utashushwa chini, itapigwa moto itusaidie kuziba barabara. Ndugu zangu, haya mapambano ili tukashinde inahitaji ujasiri na inahitaji ushupavu na inahitaji twende na hasira mara mbili ya moshi na tisa. Bila taharuki hatutoboi. Nataka nione hapo comment section, bila taharuki hatutoboi. Nataka nione mna comment section hapo, comment mnaogopa nini? Comment bila moto hatutoboi. Na hii itembee mpaka WhatsApp, huko huko Instagram, itembee mpaka Facebook. Bila taharuki hatutoboi. Msanii akiposti kitu chochote, nendeni muandike pale, bila taharuki hatutoboi. Bila moto hatutoboi. Tutaelewana tu. Tutanyakuana nyakuana kwenye ardhi ya Tanzania mpaka mwenye haki apate haki yake. Mimi niko Kenya kwa sababu ya usalama wangu. Narudi kuandamana. Narudi Dar es Salaam kuandamana. Ndo alipopigiwa mdogo wangu risasi. Aidha naweza nikarudi Tarime kuandamana, ndo alipouliwa binamu yangu. Damu ya binamu yangu bado inanililia. Bila taharuki hatutoboi. Tunakwenda kuchoma kila kitu cha CCM. Tunakwenda kuchoma kila kitu cha polisi. Tukikuta duka lolote linalosemekana ni la polisi, choma moto. Tukikuta duka lolote eti linasemekana ni la mwanajeshi, choma moto. Tukikuta duka lolote au biashara yoyote au kanyumba kokote eti ni ka UVCCM, tunaishi nao mtaani, tunawajua UVCCM, moto. Tutaelewana tu. Tena hizi mbwa ndogo ndogo hizi tukicheza nazo huku chini hizi, tukicheza nazo barabara huku chini, hizo za juu zinakimbia zenyewe. Haiwezekani watu tunaumia kiasi hiki. Tunatekwa, ndugu zetu wanatekwa, ndugu zetu wanatekwa, ndugu na jamaa wanauliwa, wanatekwa kila siku. Halafu mjinga mmoja anakuja UVCCM ameshiba ugali na matembele, anakuja hapa ana comment ujinga. Tuwa makini vizuri hawa watu mitaani tunaishi nao, hawa UVCCM. Tuanze nao hawa kubabake. Choma manyumba yao, choma biashara zao, choma takataka zao wanazomiliki zote, piga moto, kiberiti. Mnakaa hapa mnatiatia huruma. Mkitia huruma bakini ndani msubiri kuchunwa ngozi. Mkitia huruma watu tulioko nje ya mataifa, watu tulioko nje ya taifa la Tanzania, tuko tayari kukaa na sisi kimya, tuwaacheni muendelee kuchunwa ngozi. Tusikubali kutia huruma. Tusikubali kutia huruma. Tukikaa kimya, hawa watu sasa hivi wamezidisha dharau, wanaongea na sisi, wametushikia viuno. Wanatuforce simu yako, bando lako, chaji yako, laini yako, kila kitu chako. Wewe ndio unanunua, unalipia ruku. Halafu eti anakuja waziri na kufokea eti msapoti msanii. Kumbe babake. Huyo msanii amenipa bando gani? Huyo msanii ananipa faida gani kwenye maisha yangu? Huyo msanii amesimama na mimi wapi kwenye maisha yangu? Ametetea lini maisha ya Mtanzania? Ni lazima mra. Yaani simu yangu unifoketi, supportini wasanii. Mra, chukueni hao wasanii nyinyi wakina Diamond, kusanya wakina Esma Platnumz, wakina Mama Dangote, sijui Tiffah Dangote, weka pale show, waite, endeleeni kukata mauno. Hatutawabuguzi. Pigeni show, pigieni familia zenu show. Fanyeni kazi kama mlivyotuambia tufanye kazi. Acha kila mtu acheze mechi zake. Sisi mechi zetu ni za kwenda kulikomboa taifa letu.
Nyinyi mechi zenu ni za kuendelea kuendesha upumbavu kwenye manchi mengine, mnajifanya mna uchungu. Kwenye mataifa mengine mnajifanya akipata shida mna posti. Mnayazungumzia mataifa mengine akiwa na matatizo, mnashindwa kuizungumzia Tanzania yenu. Diamond 2008, ndugu zangu mlioko hapa, nani asiyemkumbuka Diamond 2008 au Diamond 2010? Nani hapa kati yetu asiyemjua Diamond 2010? Domo lilikuwa kama makalio ya mtoto. Alikuwa na sura mbaya kama meliwa na mchwa. Ni mtu ambaye alikuwa hatamaniki. Kiujumla alikuwa ni kama kazee fulani hivi kaliko choka polini. Bila sisi Diamond angekuwa hivyo. Leo hii anaonekana kijana. 2008 alionekana mzee. Harmonize 2015 Harmonize alikuwa mzee. Leo hii linatembea mwili kama kibanda cha M-Pesa, linatuongelea Kiingereza nya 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 nya. Yaani una